Bismillahi rahmani rahim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma karihta an yarahu nnasu minka fala tafalhu binafsika idha khalaut, lile ambalo umechukia wewe kuliona watu kwako, basi usilifanye kwa nafsi yako ukiwa uko faraghani. Jambo ambalo wewe umechukia watu kukuona nalo, unachukia watu kukuona ukiwa kwenye hali ya jambo hilo, jambo ambalo ukiona kwamba hutaki watu wakuone ukilifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fala tafalu binafsika idha khalaut, usilifanye kwa nafsi yako ukiwa faragha, kwa sababu hizo ndio dhambi zenyewe hizo. Ukiulizwa dhambi ni nini hizo, katika mahali pengine Mtume anasema alipoulizwa kuhusiana na albirru, yani wema kwa maana ya thawabu, akatoa introduction, maelezo mafupi, na akaulizwa kuhusiana na dhambi, akasema ni zile ambazo nafsi yako imekereketa, nafsi yako inaona tabu, manake ukilifanya jambo hilo, wakarihta an yarahu nnasu ilaik, na ukaona watu, ukachukia watu kukuona kwenye jambo hilo. Na kweli kweli bwana, hakuna hata mara moja mwizi anapenda kuonwa. Hakuna hata mara moja mwizi akiba nataka aonwe. Ndio maana waizi wengi wanaiba usiku, waizi wengi wanaiba, waizi wengi wanaiba usiku na kupigia. Wasikia bwana? Kwa sababu gani? Kwa sababu wasionwe. Sawa. Anayeiba huko labda jambazi sugu, lakini mwizi hataki aiba yake. Basi ndio dhambi hizo. Kadhalika mwenye kuzini hataki akizini anaonwa. Ni dhambi. Sawa. Ukisengenya hutaki mtu ajue kwamba unamsengenya. Ni nini? Ni dhambi. Sawa. Jamani, ukiteta unatazama huku na kule, kama yupo au hayupo. Kama hayupo ndio useme mambo yake. Ndio dhambi zenyewe hizo. Ndio maana fupi hiyo ya hadithi. Sawa eh? Taishia hapo, tutakuja kuendelea wakati mwingine. Wallahu wa rasuluhu.